Hai. Ugonjwa wa arthritis wa mifupa sana sana huletwa na shida ya mwili wako kukosa calcium. Calcium ni ile element ambayo inatumika kutengeneza mifupa. So ukiwa na arthritis inamaanisha mwili wako haina calcium ya kutosha. Kwa hivyo unapata inabidi chakula chako kiwe kiko na calcium ili mwili wako iweze kuipata. So unaweza pata arthritis kutoka maybe miaka 35 kuendelea, lakini pia kama mwili wako hawezi kuabsorb calcium vizuri, hata ukiwa mchanga bado utaweza kupata arthritis. So kwa hivyo chakula cha mtu ambaye ako na shida ya mifupa kutoka asubuhi chafaa kuwa kinamuongezea calcium zaidi. Chakula vinavyoongezea ni kama maziwa, mayai na pia mboga zenye za green. So tuseme asubuhi anaweza kunywa maziwa ya chai, yai lililochemshwa ama lililopikwa, lililokaangwa, na anaweza ongezea maybe nduma, ngwashe, ugali ya jana, chochote kile.
Ugali ya jana?
Eh, na spa imepashwa moto pia ni mzuri.
Ah, hicho ni chakula cha asubuhi.
Eh.
Cha mcha.
Tuseme saa 4 kwanza unaweza kula njugu, njugu zozote zile ama matunda, tuseme kama especially kama mandizi.
Kidogo kabla tufike saa 4 hiyo asubuhi hiyo, mayai unakula mayai kiwango gani? Na pia maziwa labda anakunywa vikombe vingapi vya chai pia?
So tuseme kikombe kimoja cha chai, mayai yasizidi mawili, kama yamekaangwa ama yamechemshwa yasizidi mawili. Kiwango cha the carbohydrate inalingana na mwili wake, kimo na pia uzito wake. So hiyo siwezi hiyo hulingana na mtu specific. Kama mimi naweza kula maybe kipande, kama ni nduma kubwa quarter, mwingine atakula nusu, so inalingana. Chai maybe kikombe moja, kuna wenye wanakula wanakunywa mbili, inalingana. Hiyo haina Haina tatizo vile.
Haina tatizo. Saa 4 sasa tunakula njugu.
Njugu ama matunda sana sana, akipata mandizi ni njema zaidi. Naangalia chakula zenye ziko available across the country, so mandizi atapata, akipata maembe, machungwa, chochote kile, njugu karanga, peanuts, any yoyote atayopata. Saa 7 anaweza kula mchele, ugali, chapati, chochote kile, lakini ahakikishe kuna mboga mingi, green vegetables mingi kwa sahani yake.
Eh.